Mimi nakuomba Sonko, toka nje utusaidie, kwa sababu hii siasa ya leo, ukipewa kitu ndio unaabudu huyo mtu kama Mungu. Ukipewa kitu unaabudu mtu kama Mungu. Sasa leo Sonko pia amejitokelezea, anataka watu watatu wasimame na chama yake, ukue MCA. Unakuwa na MCA na unaendesha ile Prado hiyo tu. Sonko bwana kuja ground. Sasa hii hatuangalii chama, tunaangalia mwenye anaweza saidia mwananchi. Tunaangalia mwenye anasaidia kwa sababu hii bunge imekaa miaka 8 na bado tuko hapa tu. Watu wanaenda wanarudi na masati kubwa kubwa, wanaenda na wanarudi. Sonko toka nje utusaidie. Naenda kwa hii mada ya hii maandamano. Hii maandamano ile yenye iliyopita ilifanya meno yangu hakuna. Mr. Speaker, hiyo maandamano ndio ilimaliza meno yangu.
Huyu jamaa ni fani.
Mimi naungana na watu wengine wenye wanasema hakuna mahali tunaenda. Na mimi najua vile alitangaza tu kuna maandamano, kila kitu imeshafungwa, hakuna maandamano. Mimi najua bwana, hakuna maandamano itakuwa hapa Kenya. Maandamano, mwenye maandamano alikuwa mtu mmoja na Mungu alimchukua, na hiyo maandamano yake tulikuwa tunafaidika na hiyo maandamano yake. Sasa hii maandamano ingine hakuna mwenye atafaidika. Mr. Speaker, maandamano iliisha Kenya, hakuna maandamano, na ilienda na meno yangu sita.
Na alikuwa anafaidika.
Sasa siwezi rudi tena kwa maandamano. Na tena naomba ya kwamba juzi tulileta, ilikuwa jana, kuna bishop mwenye tunamheshimu sana, alikuja akatungazia, akatuambia amani. Sasa sisi watu wa Jacaranda tunaomba na Sunday tunaenda church. Sasa mambo ya maandamano sisi hatutaki. Naenda kwa hii mada ya mambo ya ODM hii ya kuenda bedroom na nje. Sasa hii hatutaangalia mambo ya ODM sijui bedroom nini. Mimi naangalia mwenye anaweza fanyia wananchi kazi. Hata kama utakuja na chama yenye inaitwa viatu, tutakupigia kura.
Aman.
Hata ukuje na chama gani tutakupigia kura. Kwa sababu ile yenye wanasema ati NDC ile ilishapangwa. Nikiangalia TV ama media niliona kuna mwingine anasema hata kama ni pesa ako nayo ata mobilize watu. Na mimi unapewa mtu pesa akuja anigonge hii kichwa yangu, sitakuja bwana. Na ujue Mr. Speaker, mimi ni delegate. Mimi ni delegate. Nimekubalia kupiga kura hiyo ya nini. Mwingine anapiga duru hapa na atakuwa guntu anafungiwa hivi. Mimi nitaingia ndani. Sasa mimi naomba wakisema ya kwamba wanaenda kupiga hiyo kura NDC, wapange tu wapige, lakini Mungu ndiye anajua kiongozi. Pastor alisema ya kwamba John CW alisema ya kwamba kuna kiongozi anakuja na atafunga wenye wameiba mali za watu Kenya hii wote. Nani alinisaidia kunisikia hiyo? Kuna kiongozi anakuja.
Mimi.
Na bibi bado tuko na hiyo imani. Kuna kiongozi anakuja. Hao wenye wako sahihi ni watu wenye ukipiga nduru sana unapewa kitu kidogo, unakuja uka unamsifu. Unasema oh, ni peke yake peke yake. Hiyo sio kiongozi, huyo sio kiongozi. Kiongozi ni mwenye anasaidia wananchi wote. Sasa hii wanasema ya kwamba ati oh, nani ametusaidia, wengine wajasaidika. Sasa tutamuimba aje? Wachache ndio wamesaidika. Sisi tutamuimba aje? Hatutamuimba. Hata kama kusema ukweli utanibeba na gunia, mimi nitasema ukweli. Asante sana Mr. Speaker.